Tina, yaani ukisikia mimi mjomba wako nimechanganyikiwa, ni leo nimechanganyikiwa. Hakika kweli kamba inakatikia pabovu. Yaani Tina, kama kweli umefanya, kama kweli umeua, Tina kuwa wazi ili mimi nijue wapi pa kuanzia.
Mjomba, mimi siwezi kufanya kitu kama kile, siwezi mjomba. Kwanza napata wapi ujasiri?
Sasa Tina, hivi ina maana mimi ndo nilichokufundisha hicho? Mimi si nilikwambia tu yani uongee kikomavu, uongee kijasiri. Tina, umeenda kufanya kweli?
Hapana mjomba, mimi siwezi mjomba. Kwanza tangia lini mjomba nikaanza hayo mambo? Siwezi. Mjomba, mimi nitaishi kama mtumwa sasa hivi mjomba. Mjomba, hebu tafuta namna basi ya kunisaidia. Tafuta.
Kiukweli hapa nashindwa hata sijui nifanyaje. Yaani nashindwa nifanyaje kwa sababu ukisema unatoka tu kwenye adhara ya watu unakamatwa. Ukisema sijui uende labda mikoani ukajifiche, bado huko njiani utakamatwa. Kwa hiyo yani mpaka hapa mimi sielewi na kusaidiaje mjomba wangu.
Mjomba, unajua mambo yetu tunafanya nikiwa na wewe, si ndio?
Yeah.
Iweje eti mimi nimeua bila kukushirikisha? Inawezekanaje?
Hapo tu mimi mwenyewe nashangaa. Yaani nashindwa kuelewa. Na Tina.
Mjomba, sijaua, haki ya Mungu mjomba, mimi sijaua mjomba, ile tu ni kesi nahisi nimetengenezewa mjomba, sijaua mimi. Naomba unielewe mjomba wangu. Mjomba wangu, mimi sijaua, naomba unisaidie mimi. Nahisi ile kesi wamenitengenezea tu, mimi sijafanya kitu mjomba wangu. Maana nilipofika cha kwanza nimekuta pako kimya.
Ehe.
Nikamkuta yule mtu amelala amefunika na shuka jeupe.
Ehe. Ulimshika?
Mjomba, hata kusogelea mjomba.
Sasa sikiliza. Mimi naomba ujifiche. Sawa eh? Sijui kama unanielewa eh? Jifiche, yani usionekane hadharani. Hata kule ofisini kule. Naomba uniachie mimi.
Mjomba, sasa nani nitamkabidhi mjomba?
Mimi hapa naenda yani kuwa mbadala wako. Mimi naenda kuwa mbadala wako. Kwa hiyo
Lakini mjomba, mimi sijafanya hilo tukio.
hata kama hujafanya Tina, hata kama hujafanya, lakini naomba nielewe. Basi ukiondoka, ukitoka, ukikamatwa basi ni wewe, lakini mimi nishakwambia ofisini usifike kabisa. Wewe jifiche mpaka haya mambo yatakapokuwa yamepoa.
Mjomba, mimi siwezi kuiacha ofisi, siwezi. Na unamjua Kelvin alivyo, amebadilika, huwezi kukabiliana naye pasipo mimi.
Sasa mimi nakabiliana na Kevin bila wasiwasi. Yaani kikubwa, yani wewe hapo, wewe nikabidhi ofisi. Naomba nielewe, vinginevyo nakamatwa.
Nakuachia kwa sababu nakuamini.
Okay, sawa.
Nitakukabidhi.
Pole sana mjomba wangu.
Mjomba, narudia tena, mimi sijaua mjomba, wananisingizia.
Sawa, wanakusingizia lakini utafanyaje? Wanasema kamba inakatikia pabovu. Eh?
Sawa.
Nenda kapumzike ndani. Wakati mimi niko ofisini nitajua jinsi gani ya kufanya, kitu gani ambacho nikifanye kuweza kukusaidia, lakini kwanza kapumzike.
Mjomba, yaani waliothubutu kunifanyia mimi hivi, haki ya Mungu nitakuja kuwalipizia.
Adui yangu kaishashikika sasa hivi. Sasa hivi ofisi naenda kuikamata. Hakuna cha Kevin wala nini.
Kevin mume wangu. Samahani, mimi na shida na wewe, naomba tuongee.
Nakusikiliza, unaweza kuongea tu.
Sawa, basi naomba uweke simu pembeni.
Sasa simu inazuia nini kwenye maongezi yangu mimi na wewe? Wewe ongea, ongea, mimi nakusikiliza. Yanayosikia hapa ni masikio, sio mikono.
Nilikuwa nataka nikupe taarifa kwamba kule boarding ada ya mtoto inakaribia kuisha. Sasa sio tunafanyaje?
Mimi mwenyewe hata sielewi tutafanyaje mwaka huu.
Sasa mume wangu ukisema uelewi na mimi nitasemaje? Na ndio maana nimeomba kuongea na wewe kwamba tujue tunamsaidiaje mtoto kule shule.
Lakini na mimi sina kosa. Na mimi ni binadamu, naweza kukosa kama wanavyokosa watu wengine. Eh?
Kevin, kumbuka yule mtoto hakuna kitu chochote ambacho sasa hivi cha kumwekea zaidi ya kumwekezea kwenye elimu. Mimi najua mume wangu sio kwamba wewe una hela. Uwezo wa kumlipia mtoto ada unao, sio kwamba hauna. Kikuwa unanipa wakati mgumu sana.
Viki, mbona kama unanishutumu, kama unanilaumu? Mimi nimefanya hisani tu, najua kumsomesha mwanao. Nimefanya hisani, ni msaada tu. Isiwe lazima sasa jamani. Si ana baba yule. Baba yake yuko wapi kwani? Mama vipi? Ameshakuwa tayari mtoto wangu tayari. Limeshakuwa jukumu langu, msalaba wangu mimi. Yule ni mwanao Viki, sio mtoto wangu mimi. Unaweza kumtafuta babake naye akachangia hapo nilipoishia mimi. Jamani, mimi nasaidia tu. I say. Mwe mnaona aibu basi mnapopewa msaada jamani, mwe mnaona aibu. Mwe mna aibu. Unapewa kidole using'ang'anie mkono wote. Ukinila mkono wote mimi tabaki na nini sasa? We mama, vipi?
Sawa mume wangu. Naomba unisamehe mimi. Nimekukosea.
Nimeshakusamehe na siku nyingine usirudie kuniambia upumbavu kama huo. Uwe na adabu, niambie taratibu. Nishakwambia sasa hivi sina, tulia. Oye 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 nini? Na nini unamkatisha mtu tamaa, mtu anayekusaidia? Mimi nafanya hisani tu, huyo sio mtoto wangu.
Vipi, unamfahamu huyo?
Ya, namfahamu.
Huyu anatafutwa kwa kosa la mauaji.
Tina anatafutwa?
Ya, ni mtuhumiwa huyo.
Hapana.
Najua huwezi kuamini, itakuwa ni ngumu sana, lakini nakupasa uamini. Kwa hiyo nitaomba ushirikiano wako popote utakapomuona utanipa taarifa.
Sasa itakuwaje atafutwe? Na itakuwaje toka lini Tina akawa ni muuaji?
Uncle D, nadhani sijakujua jana wala juzi. Popote utakapomuona huyu mtu utanitaarifu.
Lakini mimi bado sikubaliani na hilo. Kiukweli kabisa. Tina hawezi kuua. Atauaje kwa mfano?
Ese, nimesema huyu ni mtuhumiwa. Uncle D, unatakiwa unielewe. Kwa hiyo popote utakapomuona, itabidi unipe taarifa haraka iwezekanavyo.
Sasa afande, mimi toka nimezaliwa nimekuwa, dada yangu amemzaa Tina, sikuona akiwa na matukio ya ajabu ajabu. Sasa leo tukio la kuua.
Ah.
Kamanda,
Najua itakuwa ni ngumu sana wewe kuamini, lakini mimi mpaka nakwambia kwa sababu na ushahidi tosha na vielelezo vipo.
ushahidi gani?
Ninao, naujua mimi. Kwa hiyo mpaka nimekuja hapa, mpaka naongea na wewe na ushahidi tosha.
Ushahidi wa nini kamanda?
Sasa naomba unielewe.
Ushahidi wa vipi labda? Hebu naomba.
Na uthibitisho mzima ambao unalenga kabisa kuwa Tina ni muondomuaji. Sasa unakataa nini? Unabisha nini? Au mpo pamoja mnashirikiana?
Mimi
Mnashirikiana?
sio kusema kama tunashirikiana, lakini kiukweli afande, mimi sijawahi kumshuhudia Tina akiwa katika masuala haya.
Naomba unielewe.
Okay, sawa.
Sio kwenye mabishano.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Kwani shida iko wapi?
Hakuna shida.
Shida iko wapi?
Hakuna shida.
Kuna shida?
Shida hakuna. Okay. Mimi endapo kama nitamuona basi nitashirikiana na wewe.
Tafurahi. Asante.
Sasa mpango wangu unaenda kutimia.
Niambie kipenzi changu.
Kuna kitu nahitaji kukushauri
Uwanja ni wako mama.
na naomba unisikilize na ukifanyia kazi.
Okay, kitu gani hicho?
Unajua babe, nimekaa nimewa kufikiria hii misukosuko unayopitia, mara makesi mahakamani, mara huyu aliyokuwa mke wako, yaani purukushani zimekuwa nyingi kiasi cha kwamba unakosa hata amani muda mwingine. Kuna wazo nilikuwa nimepata. Kwa nini usiuze kila kitu ulichorithi kwa mama yako? Namaanisha kuanzia nyumba, kampuni, yale magari, yaani kila kitu cha urithi kiuze, then uanze kutafuta upya vya kwako mwenyewe kwa jasho lako. Hivyo hamna mtu atakaye kuteteresha kwa sababu utakuwa umetafuta mwenyewe baby.
Kwa nini umefikiria kitu kama hicho?
Ili kuepuka hii mizozo isiyokuwa na maana, purukushani, mpaka tunashindwa kuwa na furaha na penzi letu, kwa sababu kila kukicha matukio, kila kukicha matukio yote kwa sababu ya hizi mali.
Lakini sasa mahakama ishatugawanyisha mali na tayari ina maana tatizo limeshaisha.
Sawa, lakini tatizo haliwezi kuisha wakati huyu mwanamke bado yuko hapa. Bado tu atatafuta kisa kingine. Yaani hapa anakupumzisha kidogo. Mwisho wa siku ukizubaa tu utakuja kushangaa hata hichi kiti anakuja kukalia mjomba wake.
Eti eh? Uko sawa, lakini sasa unajua kiukweli, kwa hiyo unamaanisha ni kwamba ni tuuze hisa zilizobakia za kampuni alafu na nyumba niuze?
Yes, yani kila kitu alichokuandikisha mama yako, kuanzia magari, nyumba, yani everything uza. Tena mimi nitakutafutia dalali mwenyewe, yani nitakupambania hili swala mwanzo mpaka mwisho baby. Mbona unajifikiria?
Eh? Ni swala zito kidogo, najua sio la kukurupuka eh.
Uzito wake uko wapi? Ni kitendo cha kusema yes, process zianze. Au unapenda hii mifarakano? Unataka amani ya maisha yako?
Na nataka amani. Lakini
Babe, you don't trust me.
I trust you baby. Mimi nafikiria kwa hilo ulilonishauri